A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma tanfa'una bihi ya rabbal alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mpenzi Muislamu na ndugu mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani, kipindi ambacho kinakujia katika studio yetu katika kila wiki katika siku kama hii ya leo na wakati kama huu wa sasa, kipindi ambacho kinafundisha mengi na kinakujulisha mengi kuhusiana na usomaji wa Qur'ani tukufu, kitabu chetu cha sisi Waislamu, kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu cha umma huu wa mwisho katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa leo katika somo letu leo tunaimalizia sura tuliyoanza wiki iliyopita, ilikuwa ni sura Takwir. Tulisoma mpaka aya 14. Kwa hiyo leo tutaanzia aya 15 mpaka aya 29. Uwe na sisi kutoka mwanzo wa kipindi kama hiki mpaka mwisho, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubariki katika kusikiza vipindi kama hivi. Kama ilivyo kawaida yetu, tunaanza kusoma somo letu kwa ufunguzi wa kusoma Qur'an, kisha tunaendelea na barnamiji zingine. Kwa hiyo inshallah, karibu na usikize visomo vyetu mpaka mwisho wa kipindi chetu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas wal-layli idha as'as was-subhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin muta'in thumma amin wama sahibukum bimajnun walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin wama huwa 'alal ghaibi bidhanin wama huwa biqawli shaytanir rajim. Fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin liman sha'a minkum an yastaqim wama tasha'una illa an yasha'a Allahu rabbul alamin. Ndugu Muislamu, ilikuwa ni aya zetu katika surati Takwir, idha shamsu kuwirat, ilikuwa ni aya 15 mpaka aya 29. Aya kama hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifungua na kiapo ama na viapo, akasema fala uqsimu bil khunnas aljawari alkunnas wal-layli idha as'as was-subhi idha tanaffas.
Akaapa kwa viapo vinne, akaapa kwa nyota ambazo hujitokeza wakati kama kuna mwezi, alafu ujificha zikarudi tena na zikatokeza tena. Kwa hiyo hizi nyota ambazo zinajitokeza ama zinaonekana wakati kuna jua ama kuna mwezi na ujificha nyuma ya jua alafu zikatoka tena usiku, hizi nyota Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliapa nazo. Aljawari alkunnas, yani anakamilisha kwamba ujificha alafu zikatoka tena. Hizi nyota hizi Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema ni nyota tano ama ni sahari tano, zile sayari ambazo tunazifahamu tano, zikiwemo Mercury, Venus na Mars, Jupiter na Saturn. Hizi sayari tano hizi ndizo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyapa nazo katika sura hii. Walaili idha as'as, na akaapa tena Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku unapoingia. As'as ni imeingia ama umetoka, neno la Kiarabu ambalo liko na kinyume, maana yake ni kinyume chake pia. Kwa hiyo lakini maulama wanatafsiri kwamba walaili idha as'as, na usiku unapoingia, wasubhi idha tanaffas, na alfajiri ama asubuhi inapoingia. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa na viapo hivi, yani mchana na usiku. Jawabu la viapo vyote hivi, kwa sababu gani alikuwa anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akaapa na Qur'ani yake akasema, innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii Qur'ani ni maneno ya mjumbe ama mtume ambaye ni mkarimu sana. Na inakusudiwa hapa Jibril alayhi salam, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwamba hii Qur'ani ni maneno yake malaika ambaye ni mkarimu. Sasa mbona akasema maneno haya ni ya Jibril? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura zingine anasema hatta yasma kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Je, Qur'ani ni maneno ya Jibrili ama ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ilinasibishwa na Jibrili kwamba Jibrili ndiye alikuwa anafikisha ujumbe kama huu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni idafa tashrifia, yani ni idafa kumpatia cheo Jibril, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Qur'ani maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamsifu Jibril kwamba rasulun karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin, mwenye nguvu tena mwenye cheo katika mbele ya malaika wenzake, muta'in, anayetiiwa, yani anayetiiwa katika amri zake na malaika wenzake, muta'in thamma amin, kisha ni mwaminifu. Hizi ndizo sifa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsifu nazo Jibril alayhi salam. Sasa mtu ambaye ni mwaminifu, ni mkarimu, tena anatiiwa atakapoamrisha wenzake katika malaika, huyu alikuwa anastahiki kubeba ujumbe huu wa Qur'ani. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakosoa Makuraish kwa sababu wao walikuwa anasema lamma sami'u dhikr innahu lamajnun, watakaposikia ujumbe wanasema innahu lamajnun, huyu Muhammad ni mwendazimu tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakosoa akamwambia wama sahibukum bimajnun, huyu Muhammad ndugu yenu huyu mwenzenu huyu si mwendazimu. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, anavyoelezea kuhusu Jibril si mwendazimu, alimuona kweli katika ufuq, yani katika baina ya samaa wal ardhi, akamuona Jibril katika umbile lake lile la asli, kwamba ana mabawa 600, atakapofungua bawa moja analijaza mashariki na magharibi, analifunika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuona Jibrili. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha maneno haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril alayhi salam. Kwa hiyo wama sahibukum bimajnun walaqad raahu bil ufuqil mubin wama huwa ala al-ghaibi bidanin, na katika mjumbe wenu huyu katika ghaib, mambo ya ghaib, bidanin, si mchoyo wala si mroho wala si bakhili katika kuelezea mambo ya ghaib, mambo yasiyoonekana. Wama huwa biqauli shaitani arrajim, na hii Qur'ani si maneno ya shaitani aliyolaaniwa. Fa aina tadhhabun, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawauliza nyinyi wanadamu, fa aina tadhhabun, ukweli ndio umewathibitikia. Fa aina tadhhabun, mwelekea wapi, mwenda wapi tena?
In huwa illa dhikru lil alamin, Qur'ani ni ukumbusho na ni utajo, yani unaokumbusha walimwengu wote. Liman shaa minkum an yastaqim, basi atakapokumbushwa mtu na akataka basi ayatengee awe mtu mzuri. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, lakini mtu hawezi kujitakia tu kwa mimi natengea na kwa mtu mzuri isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. E mwanadamu, unataka na Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Wala yakunu illa ma uridu, na haliwi isipokuwa lile Allah subhanahu wa ta'ala analolitaka. Allah subhanahu wa ta'ala ana mashia, yani anataka kwamba kitu kiwe atakapotaka kiwe, fa innahu yaqulu lahu kun fayakun, anakiambia kiwe na kinakuwa. Kwa hiyo hizi ndizo aya ambazo tumezichagua leo ziwe ni somo letu, tuziangalie katika maana yake kwa ujumla, alafu tutaziangalia katika usomaji wake. Ninawakumbusha tena ndugu mtazamaji, kama namba zetu za simu zinapita katika runinga yako, unaweza kutupigia simu ukatusomea ama ukatupiga simu ukatoa mchango wako wa kuboresha kipindi chetu hiki, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani. Aya kama hizi, fala uqsimu bil khunnas, katika ahkamu ambazo zinabeba aya kama hizi, fala uqsimu, hapa kuna mvuto unavuta, tuna mada hapa inavutwa kwa haraka tatu ama haraka mbili ama haraka nne ama haraka sita, italingana na haraka ambayo ulikuwa unasoma. Kwa hiyo fala uqsim, ni makosa ukose kuvuta useme fala uqsim. Kwa hiyo natakana ujaribu uvute kwa uchache zaidi ya haraka mbili ama tatu. Fala uqsimu, uqu uqu, qafu hapa iko na sakna, kwa hiyo inatakana ugonge kidogo, si uqsimu, uqu uqsimu uqu, na qalqala hapo inakuwa nyepesi, uqsimu, fala uqsimu. Usije ukapambanua ukasema fala uqsimu uqsimu uqu, ukapumzika. Inatakana napita haraka, fala uqsimu bil khunnas, uqsimu. Mimu hapa iko na dhamma, utapata msomaji mwingine anasema fala uqsim bil khunnas, anaweka mimu, anaweka sakna hapa, mimu iko na dhamma, kwa ukisoma fala uqsimu mu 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 bil khunnas, nun iko na shanda utashika. Alafu sin kwa sababu ni miongoni mwa zile hurufu za hams, inatakana isikike hiyo pumzi, na hivyo hivyo tena sin ni miongoni mwa hurufu zile za arrakhawa, kwa hiyo inatakana isikike khunnas, isikike hiyo sauti na hiyo pumzi ambayo inamalizika huko mwisho. Usifiche ukasema bil khunnas, inatakana isikike bil khunnas. Aljawari lkunnas kunnas wallayli idha as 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 as. Sin ya mwanzo iko na sakna na sin ya pili pia iko na sakna kwa sababu ya kusimama. Kwa hiyo as as. Kama unapita hapa wallaili idha as asa wasubhi, lakini kama unasimama as as, zisikike hizo. Kwa hiyo hizo sin kwa sababu ziko na ya mwanzo iko na sakna na ya pili iko na sakna kwa sababu kusimama, lakini kama unapita itabidi uifungue uweke fatha. Wasubhi wasubhi idha tanaffas tanaffas, fa iko na shadda, tanaffas tanaffas. Innahu laqawlu, hapa tuko na sila asughra, innahu innahu, unavuta kwa haraka mbili ili uishibishe hii ha, kwa sababu ha tulisema ni herufi dhaifu sana, ni herufi ambayo usipoishibisha haisikiki. Kwa hiyo ndio muulama wakatokea kitu inaitwa madu sila ama sila sughra, unafuta kidogo, unasema innahu laqawlu rasulin karim karim. Hapa ra ya mwanzo iko na fatha na ra ya pili iko na kasra. Kwa hiyo innahu laqawlu innahu laqawlu rasulin karim karim dhi quwwatin dhi quwwatin. Hapa kuna idhhar, dhi quwwatin inda dhil arshi.
Msomi lazima uziangalie hizi herufi kwa sababu kuna dhal na kuna dal na kuna dhal nyingine. Kwa usije ukazichangana, natakana uzitofautishe. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin makin muta'in thamma amin. Muta ta ta ni miongoni mwa zile hurufu isti'la na hurufu al-itbaq. Kwa muta muta'in ta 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 muta'in thamma amin thamma amin muta'in thamma amin. Wama sahibukum bimajnun bimajnun. Jim iko na sakna, kwa hiyo utagonga kidogo kwa sababu ya qalqala. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Walaqad ra'ahu ra'ahu. Mbona hii ha hapa haina silati sughra? Ni kwa sababu imetanguliwa nyuma yake kuna sakna ra'ahu. Kwa hiyo hii sakna ndio imeondoa hiyo sila, kwa sababu tulielezea katika hukumu za silati sughra ipatikane nyuma yake mutaharrik na mbele yake mutaharrik, hii iwe na hiyo sila. Ikosekana hizo sheria ndio hapo imekosa. Kwa hiyo wala qad ra'ahu ra'ahu hautu ivutie oha. Kwa hiyo ra'ahu bil ufuqil mubin, bil ufuqi, fa hapa iko na dhamma, utapata msomi anasoma ufqil mubin, ufuqi ufuqi, inatakana idhihirishe hiyo ufuqi, zidhihirishe zote hizo. Wama huwa ala alghaibi, ala alghaibi, ghain isikike kwa sababu ni miongoni mwa hurufu isti'la gha. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, sio bidhanin. Tapata mtu anasoma bidhanin au mwingine bidhanin. Hii ni bidhanin. Wama huwa biqauli shaytanir rajim. Shin usishike kwa sababu haina shada. Utapata mwingine anasoma wama huwa biqauli shaytanir rajim, shin hakuna shada. Kwa hiyo hapo wama huwa biqauli shaytanir rajim fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin. Dhikrun lil alamin. Dhikr, hiyo kaf iko na sifa mbili, ya mwanzo ni shida na ya pili ni hams. Kwa hiyo mpaka hapo wama huwa illa dhik, hapo itakuwa imetumiwa shada kwa sababu imekata sauti, alafu dhik hiyo inaingia katika hams. Wama huwa illa in huwa illa dhikrun lil alamin liman shaa minkum. Hapo kuna vuta, kuna mad ambayo ni madu almuttasil, kwa unavuta kwa haraka 2, 4 mpaka 5 katika kiraa cha Hafsi. Wama liman shaa minkum an yastaqim, an yastaqim. Hapo kuna ghuna ya idgham, kwa hiyo inatakana uweke hiyo ghuna. Wama tashauna illa an yasha Allah. Kwa hii wama tashai kwa iwe sawa na an yasha, kwa mvuto wake uwe sawa, sije moja ikawa juu moja ikawa chini. Msomi atakaporekebisha mahukumu kama hizi atakuwa anasoma anajifananisha na visomo vile ambavyo vilikuwa vimeelezewa na maulama waliokuwa wanatupokelea kisomo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya hizi zinatuonyesha ubora wa Qur'ani ama uzito wa Qur'ani, kwamba si maneno tu yanachukuliwa tu njiani, kwa sababu ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakaswa na uandazimu, akaambiwa ma sahibukum bimajnun, kwa alipokea kutoka kwa Jibril, na yeye Jibril alayhi salam alipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha masahaba zake, masahaba na akafundisha tabi'in, mpaka ikafika kwetu sisi vile vile ilivyotamkwa na Mtume ndivyo maulama wetu walituelezea. Kwa hiyo tunakumbusha tena ndugu watazamaji kwamba namba zetu zinapita katika runinga yako. Unaweza kutupigia simu kwa kuchangia mchango wowote wa kuboresha kipindi chetu hiki.
Naam, karibu ndugu yetu kutoka Tanzania. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu. Naam, tumepoteza ndugu yetu. Kwa hiyo tunaendelea. Leo ilikuwa ni somo letu, tunaendelea na kuzungumza baadhi ya sifa ama herufi tulizozianza wiki iliyopita. Tukaelezea herufi zetu, herufi nne ambazo tunaziangalia, kila herufi tunaiangalia na sifa zake, yani vipi inatamkwa hii herufi. Tulianzia alif ama hamza, tukaja ba, tukaelezea ta, tukaelezea tha. Leo tunazungumzia herufi yetu ambayo inafuatia jim. Kwa hiyo jim iko na sifa kama tano hivi. Sifa ya mwanzo, sifa ya jim ni iko na sifa ya jahar, kwa sababu sifa ya jahar ni kinyume cha hams. Jim haito. Na ndugu yetu Muhammad kutoka Kenya, assalamu alaikum,
Alaikum salam.
karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Shukran
العظيم.
ndugu yetu Muhammad kutoka Kenya kwa kisomo chako ambacho kijaribu kuchunga ahkam. Naam, kisomo mashallah kilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie ndugu yetu Muhammad, amfungulie katika kisomo chake yeye na walimu wake na wazazi wake. Naam. Sasa tunaangalia katika baadhi ya ahkamu ambazo amejaribu kusoma, kisomo ambacho kimejaribu kuchunga ahkamu, lakini kuna mtelezo mdogo tu tunajaribu aweke sawa. Tumesema kwamba ra ni miongoni mwa sifa ambayo iko na takriri. Amesoma ra zote mzuri, lakini kuna ra moja hapa, wama huwa biqauli shaytanir rajim. Amefanya takriri nyingi rajim, yani amefanya takriri nyingi, na tumesema sifa ya takrir ni inatajwa ili kujiepusha. Kwa hiyo wama huwa biqauli shaytanir rajim. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tupate mapumziko madogo, alafu tutarudi katika kipindi chetu. Kwa hiyo usiondoke, ubaki katika mapumziko madogo alafu.